Bwana Yesu asifiwe. Leo ninatamani tukajifunze kwa ufupi somo lenye title inayosema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kila siku kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yetu, whether tunaviona au hatuvioni. Hata kama tumeamka hatuna hata 500, lakini kitendo cha kuamka salama una kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Wakati mwingine hatuoni ukubwa wa vitu ambavyo Mungu anafanya kwenye maisha yetu kwa sababu tuna concentrate kuangalia mambo mengine makubwa zaidi ambayo Mungu amefanya kwa watu wengine. Mungu anapokubariki na gari, lakini ikatokea ukamwona kuna mwingine ana gari kubwa zaidi, au unasahau kile ambacho Mungu amefanya kwako, una concentrate na kile ambacho Mungu amefanya kwa mwingine. Ni vizuri sana kutamani vingine ambavyo Mungu amefanya kwa wale ambao wamewapa kupiga hatua kuliko sisi, lakini tunapotamani kwao, tunapowatazama wao kama mfano, isituondelee kuona thamani ya vile ambavyo Mungu amefanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatua yoyote ambayo Mungu anakupa kupiga, una kila sababu ya kumwambia Mungu asante, hata kama unakiona ni kidogo. Kumbuka kuna ambaye anatamani kupiga hatua kama wewe ambayo umeipiga. Inawezekana wewe kwako unaona mbona sijala kuku muda mrefu, lakini kuna mwingine, kuna siku anaamka ana mlo mmoja au hana hata huo mlo mmoja. Kwa hiyo kuna mwingine hata kile ambacho wewe unakiona ni kidogo, kwake ni maombi ya kuomba Mungu ampe hiyo hatua ambayo wewe tayari unayo. Kwa hiyo hicho ambacho Mungu amekupa, hizo baraka ambazo Mungu anaziachilia kwako, hata kama unaona hazifanani na za wengine, una kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kila hatua. Mwambie Mungu asante. Kweli ninatamani kuwa na gorofa, lakini kwa kunipa tu uwezo wa kuwa na kodi ya kupanga, Mungu ninakushukuru. Kweli natamani kuwa na gari kubwa, lakini kwa kunipa tu nauli nikaweza kupanda daladala, Mungu ninakushukuru. Ninaamini kuna siku utanipa usafiri, ninaamini kuna siku utanipa hatua kubwa zaidi, lakini Mungu ninasema asante kwa hiki ambacho umenipa. Kwa hiyo kila siku tupate, kama ambavyo maandiko yanasema kwenye Waefeso sura ya 5 kwamba tumshukuru Mungu kila siku, tumshukuru Mungu kwa mambo yote. Kwa hiyo kila siku uwe na kitu cha kumwambia Mungu asante. Unapoianza siku yako mshukuru Mungu, unapomaliza siku yako mshukuru Mungu, hata kama unakiona ni kidogo, kwa sababu katika ule udogo tunapomshukuru Mungu anatuongeza, Mungu anatupa zaidi. Ndio maana tunaona hata Yesu aliposhukuru kwa vile vipande vichache na ile mikate michache, tunaona palikuwa na ongezeko. Kwa hiyo kadiri ambavyo tunamshukuru Mungu kwa vidogo ambavyo ametupa, Mungu anatuongeza, Mungu anatupa kusogea. Lakini kama tutaona kwamba hatua zetu ni chache na tukakaa kwenye kulalamika na tukakaa kwenye kusikitika, tukakaa tukaumia namna ambavyo kuna wengine wamepiga hatua zaidi, itatupa kukaa kwenye hizo hatua muda mrefu. Lakini pale ambapo tutachagua kuthamini vile ambavyo Mungu amefanya kwetu, zile hatua ambazo Mungu ametupa, na tukamshukuru Mungu, tuwe na uhakika tutaona Mungu akitupa hatua siku baada ya siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo natamani tukafanye tu maombi ya kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo ametupatia. Haijalishi tunaviona vikubwa, haijalishi tunaviona vidogo, lakini tukamwambie Mungu tunakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tunasema asante, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani, maana maandiko yanasema tusijisumbue kwa jambo lolote isipokuwa katika kusali, kuomba na kushukuru. Nasi siku ya leo Bwana tunakuja mbele zako na mioyo yetu iliyojaa shukrani, tukisema asante Bwana kwa ajili ya kila hatua ambayo umetupa, kama ambavyo maandiko yanasema tukushukuru siku zote kwa mambo yote. Nasi Bwana tunasema asante katika kila jambo ambalo Bwana umefanya kwenye maisha yetu. Tunakushukuru kwa kutuamsha salama, tunakushukuru kwa ajili ya mavazi, tunakushukuru kwa ajili ya ada za watoto, tunakushukuru kwa ajili ya malazi, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya viatu, tunakushukuru kwa ajili ya chakula, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya vyombo vya usafiri, kila ambacho Bwana umekifanya kwenye maisha yetu. Tunasema asante kwa ajili ya kibali, tunasema asante kwa ajili ya kila uliowainua tushike mkono. Mungu tunasema asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu, tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Tunasema asante kwa sababu tunajua katikati ya kushukuru Bwana utatuongeza, katikati ya kushukuru Bwana utatupa hatua zaidi. Mungu tunasema asante, tunalibariki na kulitukuza jina lako takatifu. Amen.